Tanzania Samia Suluhu Hassan leo amepokea chanjo ya COVID-19 huku akianzisha rasmi zoezi la kuchanja raia wa taifa hilo. Madaktari na wataalamu wameshabikia hatua hii na kuinua matumaini ya kukabiliana na corona, kama Nimrod Taabu anavyotuarifu.
Fanya uvae maski.
Katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa matabaka mbalimbali mjini Dar es Salaam nchini Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan alidungwa chanjo ya Johnson and Johnson kwenye bega lake la kushoto.
Epuka kugusa macho.
Katika hafla hii, Rais wa Tanzania ameelezea matumaini ya kuhakikisha raia milioni 58 wanapata chanjo.
Wale wote ambao kwa hiari yao wako tayari kuchanja, tutahakikisha chanjo zinapatikana.
Hatua hii inafuatia ahadi kutoka Marekani ya kuwasilisha chanjo zaidi ya milioni 1. Viongozi wengine waliopokea chanjo hiyo ni pamoja na waziri mkuu, jaji mkuu na viongozi wakuu wa chama cha CCM.
Kwa wale ambao koo zao hazijaguswa, hawajapata madhara ya maradhi haya, wanaweza kusema wanavyotaka. Lakini nenda leo Moshi, nenda Arusha, nenda Kagera, hata Dar es Salaam, uonane na zile koo ambazo wameshaguswa na haya maradhi, wana maneno ya kukwambia.
Tanzania ilikamilisha mwaka mzima bila kutoa ripoti kuhusu maambukizi ya corona, lakini baada ya Rais Samia Hassan kushika hatamu, taifa hilo lilianza kutoa takwimu zake, huku visa 858 vikiripotiwa hivi punde. Mbali na kutoa chanjo, Rais Suluhu Hassan pia amedokeza kuwa serikali itakuwa katika mstari wa mbele kuwekeza katika utengezaji wa chanjo. Mataifa mengine ambayo bado hayajaanza kutoa chanjo ya corona mpaka kufikia sasa ni Burundi na Eritrea. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.
Yako naingia.